Aisee, nipo nimefika hapa kwa mtumishi wa Mungu Pastor Daudi Mundoya Kahama hapa. Kwa nimefika hapa kidogo, kuna jambo nikaliona hapa likanichekesha, lakini mambo ya mtumishi sio ya kucheka. Nimeona kuna usafiri anatumia hapa, lakini una mazingira magumu kidogo. Gari imefungwa kamba. Ni mpira eh?
Huu ni mpira.
Ni mpira mtumishi. Imekuwaje kwanza? Ili?
Nashukuru sana kwa sababu hichi chombo tumekipata kwa ajili ya Injili, na chombo hichi tunakitumia kuendea vijijini kuhubiri Injili.
Ndio. Ndio.
Na hapa unavyoona tulikuwa tumeenda kwenye mkutano. Hii gari unavyoiona hapa inabeba watu zaidi ya 15.
Watu 15. Sawa.
Kwa hiyo nakumbuka tulikuwa tumeenda kufanya mkutano mazingira fulani hivi. Kwa hiyo wakati tunarudi barabara zetu za changamoto ikawa kwa sababu imebeba watu wengi ikawa chini. Kwa hiyo hili linani likawa limekatika, hili linani hili libampa la nyuma likawa limechomoka.
Ah, hilo.
Baada ya kuwa limechomoka, ikabidi sasa tufunge mpira, na kama unavyoona barabara zinakuwa changamoto humu, rangi imechubuka. Lakini pia unapotazama hapa mbele pia kuna taa hizi taa hapa. Hapa ni taa na yenyewe pia ina changamoto. Kwa hiyo jamani watumishi, ndo gari ambayo naitumia ina changamoto kubwa, lakini namshukuru Mungu kwa sababu tunaamini kabisa ina service nyingi, inahitaji service nyingi.
Ah.
Tairi pia hizi zimeshakuwa changamoto, ndo kama unavyoona hichi ni chombo cha mtumishi.
Sasa mtumishi, wewe ni mtumishi wa Mungu.
Naam. Amina.
Hii clip mimi naiposti mtandaoni hapa.
Amen.
Kwa hiyo wako watumishi wengine wengi, wako watu ambao wanampenda Mungu.
Amina.
Umeelewa eh? Tuwaoneshe kwamba mazingira ambayo watumishi wa Mungu wengine wanapitia mazingira magumu sana kama haya.
Sawa. Ndio.
Kwa sababu Mungu pia amewabariki watu. Wako watumishi wakubwa ambao wanaweza kaona hivi akaamua, mtumishi bana, nikupe gari nyingine. Yote yanawezekana.
Yote yanawezekana.
Unaona bana. Unapatikana kwa namba gani?
Napatikana kwa 0767843173. Lakini kama utaguswa itakuwa ni baraka, lakini pia kuna service nyingi ambayo nikianza kuangalia na natamani niendelee kuenda vijijini. Nimekwambia sina kamera.
Yeah.
Kuna mazingira tunafika ungetuhurumia wewe mwenyewe, lakini kwa sababu tunajua bado liko kusudi la Mungu.
Amina.
Moyo wangu uko kwenye Injili jamani.
Amina, amina. Sasa nilipanda jana hapa nikasikia ni kama vile inataka kuanguka. Yaani kelele zile ka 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 kama treni ya zamani ile.
Huku kwanza hii gari ni jukwaa. Kuna jukwaa huwa nalifunga hapa, nitakuonyesha. Kuna klipu ambayo ninayo. Waga tunaweka, kuna vifaa hapa juu. Jukwaa letu tunalifunga, humu wanaingia timu. Na ngoja nifungue hapa uone. Ngoja nifungue hapa uone. Hapa kwenye buti hii hapa huwa wanakaa watu,
Ah, sawa.
humu wanakaa watu kama unavyoona, humu huwa wanakaa watu watano.
Ndio. Ah, watano.
Huku nyuma tu wanakaa watu watano.
Ah, sawa.
Kwa hiyo wakikaa huku watano, huku kwenye siti hii ya nyuma pia wanabebana, kule mbele tunakaa watatu pamoja na dereva wanne.
Ah.
Tuna uchungu wa Injili, kwa hiyo tunaondoka kama timu ya kanisa na kuelekea huko kufanya kazi hii ya Mungu.
Yeah.
Kwa hiyo changamoto inayokuwa ni hiyo, na unaona nembo ya kanisa letu, tunaitwa ni kanisa la wapanzi wa Injili.
Yeah.
Kwa hiyo wapanzi wa Injili, tunaipanda Injili kwa mataifa yote. The Sowers Evangelistic International Church, kanisa la wapanzi wa Injili, mji wa Daudi, Kahama. Kwa hiyo tunaifanya kazi hii ya kupanda Injili.
Amen.
Mimi ni mwinjilisti, nina huduma ya uinjilisti.
Na hizi ni namba za kwako?
Hiyo ndo namba zangu za simu. Kwa yoyote anayetazama, hizo ndizo namba za simu.
Sawa.
Karibuni wote kwa ajili ya huduma hii na kwa ajili ya kuisapoti kazi ya Mungu, ili kusudi na chombo chetu hichi